Nisikilizeni wanaume, niwaambie jambo hili. Kuna uwekezaji aina nyingi, lakini ukikosea kuwekeza, ukawekeza sehemu sio sahihi, lazima utajuta. Na majuto haya yameonekana kwa watoto wa kiume sana sasa hivi kwenye ulimwengu wa leo. Ulimwengu wa leo wapo mabinti wengi wanalandalanda mjini, hawana kazi maalum za kufanya, hawajishughulishi na chochote. Kazi yao ya kufanya ni kuwa na wanaume. Unakuta binti ana wanaume labda hata 20, wanaume kwenye mahusiano yake ana wanaume hata 30. Binti huyo, lakini ana wanaume wengi sana. Lakini wanaume ambao wamekuwa wa design hiyo wanakamatwa na mabinti yao ni wengi sana hapa ulimwengu wa leo. Wanaume wengi sasa hivi wanalia kwamba maisha ni magumu, wanalia hawafanikiwi, wanalia biashara haziendi, wanalia hali ngumu ya maisha, hawatoboi, hawafanikiwi kimaisha. Lakini nataka nikwambie wewe mwanaume unayenitazama hapo, umetumia muda wako mwingi sana kuwekeza kwa watoto wa kike. Cha kwanza, kabla hujawekeza, kumbuka unawekeza muda wako. Umewekeza muda wako mwingi sana kumuhendo mtoto wa kike, na huyo mtoto wa kike hana future na wewe. Muda wako mwingi sana umeutumia kumuhendo, kumridhisha, kumfurahisha mtoto wa kike. Asubuhi na mchana wewe unahakikisha kwamba mwanamke yule amefurahi. Yaani unapoamka tu unataka simu ya kwanza ni kwa yule mtoto wa kike. Na kwa sababu unaita siku hizi kunatembea vikripu vya mtandaoni ambavyo vinakufanya mtu unaishi kwenye hizo clip kwamba mwanaume lazima akusalimie saa ngapi, saa ngapi, saa ngapi, saa ngapi, asipofanya hivyo huyo akufai. Hizo ndo factor za ulimwengu wa leo. Sasa wanaume wengi sasa hivi wamejikuta wameingia kwenye mkumbo na wameathirika kisaikolojia. Yaani wametumia muda wao mwingi, asubuhi anawaza kuhusu mtoto wa kike, anawekeza muda wake, anawekeza na pesa. Kwa hiyo baada ya kuwekeza muda wako, baada ya hapo anaanza kuwekeza pesa. Kwa hiyo uwezo ukawekeza tu muda kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo muda mwingi unatumia kumuhendo, kumfanya furahi, kumuongelesha. Asubuhi umekula, mchana umekunywa, sijui umefanya nini. Lakini nataka nikuambie, sio kumhendo tu kwa muda, bado kuna pesa zitatumika umewekeza kwa mtoto wa kike. Siku ambapo utalegeza kidogo tu salamu, huyu mtoto wa kike ataangalia mtu gani ambaye anamsalimia kila saa, kila dakika. Kwa sababu huyu mtoto wa kike kazi yake hapo mjini, kazi yake kwenye maisha yake, ana wanaume wa kutosha. Yeye pesa anazozipata ni kuishia saruni, kuweka nywele 50,000. Wewe mwenyewe maisha yako ni magumu, ni chini ya 50,000. Lakini huyu binti ambaye uliye naye nywele yake tu ni shilingi 30,000, 50,000. Kwa sababu ana wanaume kadha wa kadha. Kwa hiyo kitu ambacho anachokifanya, anashinda saluni, amejitengeneza makucha mazuri, ameweka maurembo, mapambo huku kichwani, viatu, vinguo nguo hivi, makeup na nini. Kwa hiyo ili kusudi akuvuruge akili. Kwa hiyo muda wote anawachatisha wanaume, anawachatisha, kuwachatisha, kuwachatisha. Kwa hiyo atakapokuona umesuasua, hauna tena caring, mifumo yako ya fedha imepungua, imeharibika, anakubwaga. Anapokubwaga anadili na mtu mwingine ambaye hajafahamu na yeye kama anachezeshwa mchezo huo. Na yeye anaanza kuwekeza muda wake. Umelala, umelalaje, umeamkaje, umekula, umenini, chukua hii hapo, chukua hiyo. Huyo mwanaume na yeye atakapofikia hatua zimepungua na ule muda wa care, kwa sababu kuna maisha ni mabadiliko kila siku. Unajikuta kuna siku umeamka, kuna wiki mambo hayaendi sawa sawa ofisini, mambo yameenda, biashara imeenda tofauti. Na anayesababisha hivyo mambo yaende tofauti ni huyo mwanamke, na huo muda umeuchukua muda mwingi kumkea huyu mwanamke. Na huyu mwanamke wa hivyo, wanawake wengi sasa hivi hawana timing na mwanaume kwamba huyu kuona ile thamani ananipa muda wake, kwa sababu kikubwa kabisa kwenye maisha ni muda. Sasa wanawake na watoto wa kike wa sasa hivi ukiwawekezea akili yako na muda wako, utajikuta unalia kilio kikuu. Sasa nimeshauri na nimekutana na vijana wengi ambao wanaomboleza, nasema maisha magumu, lakini ukifanya research unakutana kwamba ametumia muda wake mwingi sana kuwekeza kwa watoto wa kike. Lakini watoto wa kike wako kwa ajili ya kufanya hizo business, hawako kabisa. Watoto wa kike wa nyakati hizi ni tofauti na zamani.
Zamani ulikuwa ukisema kweli hapa nina dili na mtoto wa kike, namwekezea, namfanyia hiki na hiki na hiki na hiki, kwanza atakuwa na heshima na uaminifu. Lakini sasa hivi si kama zamani. Kwa hiyo wanaume, nataka kukushauri, wekeza muda wako kwenye biashara yako, wekeza pesa zako kwenye miradi, wekeza pesa zako kwenye elimu yako, muda wako kwenye elimu yako, muda wako kwenye mambo muhimu yatakayokusaidia kwenye maisha yako. Usitumie muda wako na uwekezaji wako wa muda na pesa kwa watoto wa kike. Watoto wa kike sasa hivi mara sehemu kubwa wako kwenye biashara, wako kwenye utafutaji, wanataka kuishi kama watu wanaowaona kwenye mitandao bila kujua wanaowaonyesha mitandao, na wao wanafanya tu, hizo ni sarakasi za kuwadanganya. Hasa unakuta wanadanganyana wao kwa wao, kwa hiyo wanasumbua sana wanaume wa leo. Mtu anataka kuishi kama labda Diamond, mtu anataka kuishi kama Gigy Money, mtu anataka kuishi kama Beyonce, mtu anataka kuishi kama Paula, mtu anataka kuishi kama Kajala, mtu anataka kuishi. Akili zimevuruga kwa watoto wa kike. Kwa hiyo wewe mtoto wa kiume, amka. Usiwekeze muda wako kwa watoto wa kike, utakufa maskini, halafu utazeeka mapema, halafu baadaye watakuja kukuambia uzee wako umletee nani? Sio kwamba umezeeka hauna pesa, sio kwamba umezeeka hauna mchongo tena. Kwa hiyo tumia muda wako mwingi kuwekeza kwenye miradi yako kwa huu muda ulionao. Ondoa moyo wako kwa watoto wa kike. Ondoa akili yako kuwekeza kwa watoto wa kike wa nyakati hizi, utafilisika. Na ndicho kinachangia wewe kulia, kuomboleza kila siku, kusema huna hela, hauna mipango. Lakini punguza kabisa watoto wa kike kwenye maisha yako. Nazungumza na vijana wameokoka na hawajaokoka. Punguza watoto wa kike kwenye maisha yako. Ondoa, ondoa kabisa watoto wa kike. Ondoa watoto wa kike. Watoto wa kike sasa hivi watamaliza pesa zako, watamaliza maisha yako. Wekeza kwa watoto wako, wekeza kwenye elimu yako, wekeza kwenye kesho ya watoto wako, watakusaidia. Acha kuwekeza akili yako kwa watoto wa kike. Nimekutana na ndugu yangu mmoja amewekeza sana kwa watoto wa kike. Amekuwa akisaidia sana watoto wa kike, lakini anaambia kila ninachokifanya watoto wa kike wananilipa mabaya, wananilipa maumivu, ninaumia, ninateseka. Sasa hivi ninalia shida. Unakuta watoto wa kike wanamliza, wanamwombolezesha. Kwa hiyo mimi nataka nikuambie rafiki yangu, usiruhusu ukalia na kuomboleza kwa sababu ya watoto wa kike. Usiwekeze akili yako na muda wako kwa watoto wa